Kuna nini leo mtoni? Mbona hali imebadilika? Tafadhali nisaidie umlee mtoto wangu. Nataka aishi kama binadamu wa kawaida. Pia ukihitaji kiasi chochote cha pesa, sema kiasi hicho kisha ingiza mkono ndani ya hicho chungu chako cha maji na utapata hicho kiasi ulichotaka. Ni nani aliyempatia mimba Fatuma?
Alienda tu mtoni kuchota maji, hata mimi sijui kilichotokea na hakuwa hata mjamzito.
Inawezekanaje akapata mtoto?
Mtoto huyu ni wa nani hasa?
Mama yake ni mgonjwa sana na amelazwa hospitalini. Nilijua tu baba lazima angeniuliza kuhusu hili, afadhali nilishapanga mapema vya kumjibu. Sasa itabidi nikiambie hichi chungu kinipatie pesa kama alivyosema yule nguva. Chungu nahitaji milioni 1. Mtoto huyu anahitaji chakula, lazima niende kumnunulia. Ah, pesa nyingi, asante.
5 years later.
Uko tayari kwenda shule leo?
Ndiyo.
Twende. Sawa, shika mkono wangu.
Mama, baba yangu yuko wapi? Wenzangu shuleni wanaongea kuhusu baba zao, lakini mimi huwa nahuzunika wanaponiuliza kuhusu wangu.
Usijali mwanangu. Hivi karibuni nitakwambia baba yako yuko wapi. Sabrina, rudi hapa! Simama hapo hapa! Mbona unaenda huko? Nilisema usikaribie huu mto.
Mama, nyumbani hakukuwa na maji. Nikaona wenzangu wanaenda mtoni, ndio maana nikawafuata.
Haya yote yameniletea matatizo makubwa. Ee Mungu wangu, kwa nini nilimchukua huyu mtoto? Twende nyumbani sasa.
Ndiyo mama.
Kwa nini ulimruhusu aende karibu na mto? Umeamsha nguvu zake. Sasa si mtoto wa kawaida tena, na kila mtu anatakiwa kuwa makini naye, hata wewe pia.
Mama, kwa nini unalia? Nini kimekutokea? Acha kulia.
Oh, mwanangu, huu ni upepo mkali Sabrina.
Unajua nini? Tunapoongea kuhusu baba zetu, wewe ni bora ukae kimya, kwa sababu huna baba na ndio maana hujui kucheza.
Ah, usiongee nami hivyo tena. Nimekuambia mara nyingi. Macho ya shetani!
Sabrina, simama! Kwa nini hujamaliza homework zako leo? Nitakuchapa.
Anti, tafadhali samahani, usinipige. Anti, tafadhali nisamehe.
Leo lazima nikuchape. Nyosha mkono.
Sawa mwalimu.
Haya. Au. Mkono wangu unavimba, msaada. Nisaidieni.
Ni msichana wa ajabu sana.
Ni Mungu tu anayejua Fatuma alimtoa wapi. Unaona, anakataa kutuambia, lazima ni wa miungu.
Afadhali ukae kimya kabla radi haijapiga na kuangamiza nyote.
Hali yetu inazidi kuwa mbaya na ni nje ya uwezo wangu. Wanakijiji watatufukuza. Ameharibu maisha ya watu wengi na kila siku mambo yanazidi kuwa mabaya. Uko hapo? Tafadhali nijibu, husikii? Mungu wangu, nifanye nini sasa? Labda nimchukue na tuhamie mjini, kwa sababu siwezi tena kukabiliana na wanakijiji. Ni nani huyo mwanamke anayepiga kelele na anataka nini? Huyo ni Fatuma, mwanamke ambaye Sara alimpa mtoto wake. Ni lini muda wa kumrudisha kwetu? Tulishapanga hili. Kumbuka baba yake alimpa ile hirizi iliyokatazwa ameimeza. Bila hivyo asingeweza kurudi kwetu. Usijali, bado tutapata njia ya kumrudisha wakati ukifika. Sara, mambo yashakuwa magumu. Fatuma, nakusikia, nilikuona ulipokuja mtoni, lakini nilikuwa kwenye kazi niliyotumwa na malkia wa kike kwenda Ghana kumsaidia gavana anayetafuta nguvu. Usijali, ninaona kila kitu anachofanya. Hawezi kubadilika. Hivyo ndivyo alivyo na atabaki hivyo maisha yake yote. Sabrina ni mtoto mwenye nguvu sana. Chukua mdudu huyu na umweke shingoni mwake, utafunika chanzo cha nguvu zake, hakuna mtu atakayeweza kugundua.
Mama, nataka kukuuliza kitu. Ulipata wapi kile chungu? Nimegundua huendi kazini, lakini tunaishi vizuri kuliko kila mtu katika kijiji hiki. Kiasi chochote cha pesa unachotaja, kiasi hicho kinatokea ndani yake.
Usiseme tena hivyo. Hakuna mtu anayepaswa kujua siri yetu. Hicho chungu si cha kawaida na hupaswi kumwambia mtu yeyote kuhusu hicho.
Mama yangu hayupo, hakuna watoto wanaotaka kucheza na mimi tena.
Kama watoto wa kijijini hawataki kucheza na wewe, usijali. Sisi ni marafiki zako pia. Unaweza kutuita wakati wowote, Sabrina. Sisi ni marafiki zako daima.
Asante Mungu, mama yako hayupo karibu. Tafadhali nakuomba unisaidie kwa uwezo wako. Ninateseka kufanya kazi kwa bidii kila siku bila mafanikio yoyote.
Nitakusaidia. Unataka nikufanyie nini?
Tumia nguvu zako kubadilisha maisha yangu, sitaki kuishi hivi tena.
Nipe mkono wako wa kulia. Nenda ukaanze kuuza vinywaji, soda kama Fanta. Hapo ndipo hatima yako ilipo, hata ukianza na pakiti moja tu utafanikiwa.
Asante.
Mama Ochu, ni bora usimwache mtoto wako peke yake na mke wa kwanza wa mume wako tena kama hutaki kumpoteza. Yeye ni mbaya.
Sabrina, asante. Mimi ni Mama Ochu, nimesikia kila ulichosema.
Sabrina, huyu ni baba yako. Tutajiandaa hivi karibuni kwenda kuishi naye. Mambo yanaweza yasikuwa rahisi kama unavyofikiria tukifika kule, kwa sababu mimi ni mke wa tatu. Lazima uwe na nguvu bila kujali utakachoona au kusikia.
Mama, tutachukua kile chungu chetu.
Nyamaza!
Chungu gani unachozungumzia?
Kile cha maziwa.
Hakuna kitu.
Ina maana tunaenda kuishi Zanzibar?
Ndiyo.
Ninajisikia furaha kupanda boti, bahari inaonekana nzuri.
Nimemwona Sabrina na mama yake wakiwa kwenye boti wanaondoka mjini wanaelekea Zanzibar. Wanaenda kufanya nini Zanzibar? Nimepata habari kwamba Fatuma kaolewa mke wa tatu, hivyo anaenda kuishi na mumewe huko. Nataka tuhakikishe hawafiki salama, lazima Sabrina abaki kwetu. Tuizamisheni boti hii, lakini si utasababisha vifo kwa wasiohusika. Mimi ndio mkubwa wenu, mnatakiwa kunisikiliza.
Mama, nahisi kuna kitu hakipo sawa.
Hiyo ni kwa sababu ni mara yako ya kwanza kusafiri.
Sawa mama.
Sitaruhusu mumrudishe mwanangu baharini. Acha tuonyeshane. Ndio, tuonyeshane. Hapana, si hivyo. Acha nipate nafasi.
Mama, miguu inaniuma sana.
Hii ni nini tena? Acheni kupigana, mumeshachelewa. Sabrina tayari ameshageuka nguva kamili, hivyo hakuna haja ya kupigana, ni lazima aishi baharini.
Nini unasema ukweli baba? Ina maana mwanangu kashageuka nguva kamili? Hili haliwezekani. Mwanangu hawezi kuishi kama nguva. Sabrina mwanangu, mimi sio mama yako, wewe ni nguva, mimi ni binadamu.
Mama yangu yuko wapi?
Mama yako yupo baharini anakusubiria.
Nitakumisi sana mama.